Diamond Platnumz ametoa onyo kali huenda kwa umma na ni ujumbe ambao kuna baadhi ya watu ama mashabiki ambao wametaswiri kwamba huu ni ujumbe ambao unaenda moja kwa moja kwa Baba Levo. Sasa Diamond Platnumz bana alikuwa ameandika kuhusiana na watu ambao wanaamini vitu ambavyo havijatoka mdomoni kwake na kusema kwamba yeye binafsi hajamteua wala kumchagua mtu yoyote kuja kumsemea maisha yake binafsi ama maisha yake ambayo yanahusiana na muziki. Nasema kwamba yote ambaye atachagua kuamini chochote ambacho hakijasemwa na yeye basi atakuwa ni mjinga tu. Sasa kuna baadhi ya mashabiki ambao wanahisi kabisa kwamba huu ujumbe Diamond atakuwa anamlenga Baba Levo, sababu Baba Levo amekuwa ni kama chawa na amekuwa ni jamaa ambaye amekuwa akimsemea vitu vingi sana Diamond Platnumz, alafu mwisho wa siku nakuja vinagundulika kwamba ni vya ukweli. Sasa kwa hili hapa kuna baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wanahisi kwamba Diamond ametoa taarifa kwa umma, lakini pia ni taarifa ambayo imemlenga moja kwa moja Baba Levo. Sasa kuna hii Insta story ambayo Diamond alikuwa ameandika ambayo ilikuwa inasomeka kwamba alikuwa ameweza kusema onyo, au sio bana, anasema kwamba sijateua yeyote kuwa msemaji wa karia ama maisha yangu, hivyo lolote litakalozungumzwa na yeyote kuhusu mimi, aidha na aliye karibu nami ama asiye na ukaribu, naomba lipuuzwe na lisiaminiwe. Ninapotaka kutoa taarifa ama ujumbe wowote kuhusu maisha yangu nitaongea mwenyewe. Ukiamua kuamini lolote toka kwa mwingine, then huo utakuwa ni ujinga wako na usinilaumu matokeo yake. Yes, hapo bana Diamond anasema kwamba chochote ambacho kitasemwa na hakijatoka mdomoni mwake utakuwa ni ujinga wako wewe tu kwenda kuamini. Sasa anasema kwamba yote ambaye atasema chochote kuhusiana na career yake ama maisha yake binafsi, aidha ni mtu wa karibu ama mtu ambaye hana ukaribu naye, lakini akaja akasema kitu, basi jua kabisa kwamba hakiko official kutoka kwake. Na sasa kama ikitokea kwamba ukaamini lolote ambalo litatokea bana, usije bana ukalaumu matokeo yake baadaye. Sasa wengi tumezoea kwamba taarifa nyingi ambazo zinatoka kwa Baba Levo huwa ni kumuhusu Diamond Platnumz. Yaani Diamond akishanunua kitu kipya, Diamond akiwa na mpango wa kuachia ngoma, Diamond akiwa na chochote kile. Na moja kati ya taarifa kubwa ambayo tumeishuhudia juzi kati ni kuhusiana na ngoma ya Power ya Mbosso ambayo Baba Levo kuna kipindi alikushasema kwamba aliyehusika kuandika asilimia kama 85 ya ngoma hiyo ni Diamond Platnumz. Lakini sasa juzi bana kumevujishwa kama video hivi ya studio session ambayo walikuwa pana rekodi ngoma ya Power na ikathibitika kweli kwamba Diamond kuna vitu ambavyo alivichangia katika ukubwa ama katika kurekodi ngoma hii ya Power. Sasa baada ya hapo kuna taarifa ambazo zilikuwa zinasema kwamba kuna uwezekano Mbosso na Diamond wana bifu ya kichini chini kutokana na hizi kauli za Baba Levo. Sasa nadhani kwamba ndio kitu ambacho na ndio maana akaamua kufunguka kupitia hii Insta story ambayo nimetoka kukusomea. Sasa kwa kweli, shabiki wa Diamond, shabiki wa muziki, shabiki wa Baba Levo, unaamini kwa kile ambacho unakisema wengine kwamba huu ni ujumbe ambao atakuwa amemlenga moja kwa moja Baba Levo? Na kama ni hivyo, unadhani kwamba nini ambacho kimetokea mpaka kufikia hatua ya Diamond kusema kwamba hataki mtu yoyote yule kuja kuwa msemaji wake? Lakini pia kuna taarifa za chini chini ambazo zinasema kwamba Baba Levo pia anajipanga kuja kuachana shughuli za uchawa kabisa, na anasema kwamba wiki ijayo anakwenda kufuta picha zote na posti zake zote ambazo zipo kwenye Instagram ya kwake, ni kama anataka kuanza maisha yake mengine mapya kabisa, na ni ujumbe ambao alikuwa ameutoa. Sasa kwa hiki ambacho Diamond amekisema na ujumbe ambao Baba Levo alikuwa ameutoa mwanzoni, unahisi kwamba kuna kitu ambacho hakijakaa sawa? E bana, drop pale chini kwenye comment section, nipa maoni yako kwa huu ujumbe ambao ameutoa Diamond Platnumz na namna ambavyo mashabiki wengi wameuchukulia. Wewe unahisi kwamba kuna ukweli wote kwamba Diamond hajapendezwa na kitu fulani kutoka kwa Baba Levo ama inakuwaje?